إلى جنة في أعالي سماء، إلى جنة في أعالي سماء.
Na saba, changamsha mkono.
157.
Eh bana, nishuke ama nimelikoroga?
Wewe ni, ni, ni tatu.
Jamaa wana hamu na mimi eh? 357, nishuke kabisa. Ehe, nini?
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim,
Aha,
na kama mkiua
wewe
inasemaje mwalimu?
we nabii aliye umi 757 nimekumbushwa. We 757, twende haraka.
Mzee unatakana unaenda retire sasa.
We hapa miaka bado, mimi hapa nitawapindua wawili baada ya mwingine, miaka bado mingi, maandiko yako mengi hapa, tena sio ya kubahatisha. 757 harakisha.
Inasema ambao wanamfuata mtume,
Hebu subiri, kuna watu ambao wanamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkono juu ikiwa unamfuata, nyosha mkono. Umeona? Endelea. Ehe,
nabii aliye ummi
nabii aliye ummi
asiyejua kusoma wala kuandika,
huyu hajawahi enda shule, hajui kilichoandikwa wala kukisoma kilichoandikwa, hajaenda shule. Sikiliza vitu sasa, ehe.
na juu ya hivi
Na juu ya kutokujua kusoma wala kuandika,
atafundisha mafundisho haya ya ajabu
atakuja na mafundisho ambayo wasomi wenyewe watampigia saruti. Wasomi sio hawa wamekaa hapo, wasomi watampigia saruti kwa sababu anakuja na mafundisho ya ajabu. Maliza,
ya Uislamu ambaye
endelea. Ambaye mtume huyo,
wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati.
ehe, ameandikwa katika Taurati, sio kumbukumbu la Taurati. Tuelewane vizuri wachungaji, ameandikwa kwao katika Taurati.
Sio kumbuka
Hiyo kumbukumbu ni yao hiyo, wataitafutia mwenyewe. Endelea.
na Injili,
Kisha watamuona katika Injili, sio Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, sio Injili kama ilivyoandikwa na Luka, sio Injili kama ilivyoandikwa na Marko, sio Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, sio hizo. Maliza.
ambaye anawaamrisha mema
Tena mtume huyu anakuja kuamrisha watu wafanye mambo mazuri,
na kuwakataza yaliyo mabaya
na akawaambia maguruwe msikule, ni haramu. Ehe.
na kuwahalalishia vizuri
Vitu vizuri, nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, hizi kuleni.
na kuwaharamishia vibaya.
Mabaya mbarambara msikule. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani aliyokuja nayo. Naachia maiki na mkabidhi mwalimu wangu, ima niendelee, maana nina hamu. Haya bana, shukran, jazakumullah khair.
Haina shida, weka tu hapo kando. Ndio.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tunasubiri wale wageni wetu, tunasubiri wale wachungaji kitambo wafike. Wana kawaida ya kuchelewa, tena wanaogopana. Wale wachungaji wanaosema Biblia tafsiri imeharibiwa, wanawaogopa hao wanaotetea hiyo tafsiri, na hao wanaotetea hiyo tafsiri ya Biblia ya King James kuwa iko salama, wanawaogopa hawa wanaosema hiyo King James sio salama. Lakini sijaelewa Daudi yuko upande gani, kwa sababu Mayahudi wengi ama wale wanajiita Wamasihi, Wamasihi wote wanasema Biblia tafsiri ya King James hasa ya Kizungu na Kiswahili ni upotovu, umeharibiwa, ndo wanavyodai. Na sisi huwa tunawaambia kila siku, kwa hizi tafsiri hamwezi kuzitegemea, sio salama. Na kwa bahati mbaya hawana original tafsiri tu ndio imeletwa, lugha ya Yesu hawaijui.
Wala hawajawahi kuisikia. Lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tofauti. Lugha ya Nabii Muhammad Waislamu wanaielewa vizuri na wanaijua, na Qur'ani kwa lugha ya Mtume wanaijua, lakini tafsiri pia vile vile wanaijua. Tafsiri ikikosewa, Waislamu wanasema hii tafsiri ni mbaya kwa neno hii, kwa sababu Kiarabu inasema hivi, tuko na reference. Lakini wengi katika manaswara hawana reference. Kwa hivyo kama kuna mtu ana swali kuhusu Biblia, mada ni Biblia, na leo ndo mwisho wa mada. Leo tunazika Biblia, kesho insha Allah tutazungumza mengine. Hebu Waislamu mkono juu. Muslims. Haya chini. Wakristo wanaompenda Mungu mkono juu. Christians who love God. Moses, you don't love God. Hebu rafiki yangu, habari yako? Ingia ndani kidogo nikusalamie. Unaitwa nani kakaangu? Paulo, Muislamu Mkristo?
Mkristo kawaida bwana.
Kristo?
Kawaida.
Oh, Mkristo wa kawaida. Okay. Hebu mpishe Mkristo wa kawaida akae, kwa sababu tunapenda wageni, tunaheshimu wageni, mpatieni akae Mkristo wa kawaida. Huyo ni Mkristo wa kawaida. Mzee apewe kiti pia. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu Muslims. Tujuane. Christians, Wakristo, huyu bwana amesilimu. Mungu amuongoze, alisilimu tu juzi. Amesilimu. Hebu njoo kaka yangu, uso Muslimu darat nikan. Njoo hebu kidogo. Unaendeleaje na Uislamu tangu kuwa Muislamu?
Salama tu.
Umeanza masomo?
Bado nategemea nipeleke huyu.
Sema?
Nanipeleka huyo hapa. Saturday.
Kazi wapi?
Nafanya kule juu Bangkok.
Bangkok eh? Gee madrasada dad u shaqeeya. U tag, u sheeg, waxaad tiraa ninka wuu soo muslimay, shaqadoodana wuu fiirinayaa, isagana diintaa barto. Waxaa xun qof muslim loo shaqaynayo, qof soo muslimay u diidayo nafaaskii uu diinta ku baran lahaa. Huyo kijana amesilimu. Maxamed, u tag meeshuu ka shaqaynaya Bangkok tag, waxaad tiraa wiilkan wuu soo muslimay, diintan baraynaa, nafaas siiya waqtiga khaasatan duhuradii ama subaxyadii insha Allah. Sasa kama kuna Mkristo ana swali akuje katika meza. Haya, mpatie huyo Daudi. Daudi, habari yako?
Naam, salama.
Salama kabisa eh?
Ndio,
Okay, mimi ni Muislamu na wewe dini yako?
mimi ni mfuasi wa Masihi.
Masihi.
Naam,
Masihiyin ama Masihiyun. Okay. Mada ilikuwa ni kuhusu vitabu vya Biblia.
naam,
Kuna Mmasihi anaitwa Gershon.
ndio,
Alitoa evidence nyingi sana, sijui kama ulikuwepo, akionyesha tafsiri ya Biblia
ehe, naam,
imeharibiwa na ina makosa zaidi ya 12,000.
ndio, naam.
Ndo alivyokuwa anaeleza.
Mhm.
Unakubaliana nayo au unapinga?
Katika hali ya tafsiri
Yes, yani hii tafsiri tulionayo ya King James.
ni kweli kunaweza kuwa na dosari kadha wa kadha. Kwa mfano, subiri,
Sikize kidogo. Labda Kiswahili yako na yangu haiendani. Ukisema kunaweza kuwa ni probable. Inayo makosa au haina?
Dosari inapatikana hasa katika sehemu ya majina, kwa sababu tunaona ya kwamba
Dosari umesema inapatikana katika sehemu ya majina.
hasa katika sehemu ya majina, kwa sababu tunaona
Ehe. Na jina la kitabu yenyewe?
Biblia. Biblia si ni kusema mkusanyiko wa vitabu.
Ni makosa kuita kitabu cha Mungu hiyo jina?
Wale waliokusanya sidhani kama walikosea kusema ni mkusanyiko wa vitabu, kwa sababu ni vitabu vya manabii wengi wakaiweka.
Nasema hivi, nataka tuelewane.
Naam,
Mungu aliteremsha au alileta mkusanyiko wa vitabu au alileta kitabu tofauti tofauti?
alileta vitabu vingi, akaleta Torati, Zaburi.
Ehe. Akaleta ngoja, wakati ameleta Taurati alileta kama mkusanyiko wa vitabu au alileta kama Torati?
Naam, haya Torati ikaja
Ngoja, ilikuwa ni kitabu si kitabu?
kitabu kimoja, ndio.
Kitabu kimoja Torati. Subiri kidogo, usisonge mbele.
Naam,
Torati ni kitabu ngapi?
ehe, ni kitabu kimoja.
Kitabu ngapi? Na hii Biblia tulionayo, tuko na Taurati moja ama tuko na vitabu vya Taurati?
Sasa katika Biblia Torati maana yake ni sheria, sawa?
Ndio tunaanzia hapo. Hapana, mpe huyo Yoshua 1:8.
Ni nini anayo?
Taurati ilikuwa ni kitabu moja. Qur'ani ilitueleza walifanya ukora wakagawanya juzuu juzuu.
Ambayo ameisema hivyo eh? Waligawanya juzu juzu. Na tunaona Biblia Taurati sio moja. Taurati ni juzu juzu. Kuna Mwanzo ambayo inaita Genesis, kuna nyingine inaitwa Exodus Kutoka, kuna nyingine inaitwa Hesabu ambayo wao wanaita Hesabu, wanaitaje Numbers. Kisha kuna mambo ya Walawi Leviticus. Kisha kuna hiyo Kumbukumbu la Taurati Deuteronomy. Vitabu vitano wamegawanya. Kwa nini mgawanye vitabu vya Mungu wakati aliteremsha kitabu moja? Soma hiyo.
Kitabu hiki cha Taurati, kitabu hiki cha Taurati
Ati nini? Kitabu hichi cha Taurati
kisiondoke kinywani mwako.
mpe. Huyu ni Joshua, ako na kitabu.
Naam.
Kitabu hii Taurati ambayo ni ngapi?
Cha Torati ni kimoja.
Kimoja.
Naam.
Wakati wa kina nani? Wakati wa kina Joshua.
Wakati naam.
Wakati wa Joshua, Joshua bin Nun.
Naam.
Wakati wa Ezra, sisi tunamuita Uzair. Wakati hiyo Taurati ilikuwa ni kitabu ngapi?
Moja.
Lakini leo katika Biblia tuna Taurati juzu ngapi?
Torati ni moja pia.
Oh, kwa hivyo Mwanzo sio Taurati.
Unajua Torati nini maana yake?
Taurati ni hivi, ni kitabu alichopewa Musa, kama vile Qur'ani alivyopewa Muhammad, kama vile Zaburi alipewa Daudi. Taurati ni kitabu, ina sheria ndani. Nisikize vizuri, ngoja nimalize.
Sasa hiyo ndio makosa. Hapo ndipo kuna dosari, kwa sababu wewe unajua ya kwamba Torati ni kitabu.
Sasa ngoja. Haya hapa.
Torati ni jina la Kihibrania, maana yake sheria.
Sawa, lakini ni nini?
Subiri, subiri kidogo. Maana yake sheria. Kwa hivyo sheria ni moja. Sawa?
Haya, nisikize Daudi.
Sheria ni moja. Kwa hivyo subiri kidogo, nimekusikiza.
Daudi nisikize. Subiri kidogo. Au utasonga mbele. Tumesema Taurati ni kitabu na nimetoa evidence.
Sheria, eh?
Taurati ni kitabu. Mimi nimetoa ni kitabu. Nisikize.
Ni sawa, ni sawa.
Taurati ni kitabu.
Naam.
Wewe unasema ni sheria, sina shida nayo, lakini sheria hizo ni kitabu ngapi?
Ni kitabu.
Kingapi?
Ehe.
Ngapi?
Moja, ehe.
Lakini Biblia tulionayo, Taurati aliyopewa Musa ambayo imebeba sheria na hukumu, na imebeba mambo mengi sana, sio sheria na hukumu peke yake, imebeba mambo mengi sana.
Naam.
Mfano Injili maana yake ni habari njema, lakini tukisoma Injili hatuoni habari njema peke yake, bali tunaona mpaka historia ya Yesu, tunaona mpaka wale waliotawala, tunaona historia ya Yohana Mbatizaji.
Hebu tusiende kwa Injili kwanza.
Subiri nimalize, subiri. Ndio naenda kwa point.
Maliza katika sehemu ya Torati kwa sababu maliza sehemu ya Torati tutaenda Injili baadaye.
Nisikize kidogo, naenda kwa point, usinikate. Nasema hivi. Na, tunaenda Injili, tunaenda Taurati, nisikize kidogo.
Naam.
Tukisema Injili, tafsiri yake ni habari njema, lakini ndani kuna mambo mengi. Tukisema Taurati maana yake ni sheria, hatuna shida nayo, ndani yake kutakuwa na mambo mengi. Sasa mimi nasema hivi, kwa mujibu wa andiko niliyotoa, Taurati ni kitabu ngapi?
Naam. Anwar, Torati, subiri. Nimerudia tena. Torati ni sasa unarudia na kitabu.
Narudia tena.
Torati imesema kitabu hiki cha Torati kisiondoke.
Ni kitabu ngapi?
Sijui unarudia nini hapo.
Taurati ni kitabu kimoja.
Kiko wazi, ni kitabu kimoja ama ni sheria?
Swali sasa, nisikize.
Uliza. Naam.
Hizi vitabu vya Biblia ambayo inavyogawanywa kama juzu tano.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Juzu ngapi?
5.
Tano. Wakati Musa alipewa kitabu moja, hizi tano mlizitoa wapi?
Ndio. Hiyo ni swali mzuri. Kwanza nimesikitika kujua kufahamu ya kwamba haujui jina Torati maana yake ni sheria.
Mimi nimesema sijui.
Subiri. Sasa sheria, subiri.
Ngoja Daudi, usinitoe tena. Chukua mic msomaji. Chukua mic. Chukua mic. Unataka ku beat around the bush na ku buy time.
Hakuna kubai time.
Sikusema Taurati si sheria, nimekubaliana na wewe. Nisikize, narudia Daudi. Una tabia moja ambayo unataka ku buy time, ukiulizwa swali unataka kujibu. Nisikize kidogo.
Sawa.
Usichukue mic kidogo. Taurati ni sheria. Nisikize vizuri, sijakataa. Sijakataa. Taurati ni sheria. Maana ya hiyo kitabu, maana yake ni sheria. Ndani yake kuna mambo mengi, kama vile Injili maana yake ni habari njema. Lakini tukiingia ndani ya Injili hatupati habari njema peke yake, tunapata mpaka historia ya Yohana Mbatizaji, historia ya kuzaliwa kwa Yesu, historia ya masala ya yule Herode na mambo mengine mengi. Lakini title inasema ni habari njema, lakini ndani kuna mambo mengi. Taurati ni sheria, lakini sio sheria tu ndio iko ndani, kuna mambo mengi ndani. Mimi nauliza swali, kama Taurati ni kitabu kimoja, hizi vitabu vitano ambavyo mmevigawanya mulivitoa wapi?
Ama sio hivyo Waislamu? Hampe tena ajibu.
Haya, katika sheria tunapata Musa akitueleza habari za mwanzo wa uumbaji. Haya, katika hiyo sheria Musa anatueleza habari ya wana wa Israeli kutoka katika Misri kwenda katika nchi ya ahadi, Kutoka. Katika sheria Waisraeli walihesabiwa, ikaitwa Numbers, sawa? Katika sheria Walawi ambao walipatiwa sheria na huduma ya madhabahu na dhabihu, tunaona kukawa na kitabu chao ambao ni Walawi, sawa? Kisha wale Walawi wakakumbushwa Torati, sawa? Mambo ambayo yako katika kitabu cha Walawi utayapata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa naona tatizo yako ni pale kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna Hesabu, kuna Kumbukumbu la Torati na Walawi.
Asante, asante, umejibu vizuri.
Unaona? Sasa hiyo yote ni sheria moja, si sheria mbili.
Asante. Nisikize kidogo. Nisikize basi, nisikize kidogo.
Sheria ni moja, ndiposa Torati ni moja.
Umejibu vizuri, nisikize. Haya, nisikize basi.
Hata sisi tunakubali Torati ni moja, sheria ni moja.
Subiri, subiri, subiri.
Naam.
Umenijibu vyema kabisa.
Haya.
Lakini tukisoma ile kitabu pale, tunaambiwa Joshua alikuwa na kitabu kimoja kinaitwaje?
Naam. Torati.
Lakini leo mna vitabu vingapi?
Kuna juzuu 5 kwa hiyo kitabu za sheria, za sheria.
Juzuu ngapi? 5, sawa eh? Haya, juzuu 5, sawa.
Naam.
Nani aliwaambia mgawanye juzuu juzuu?
Kwanza subiri.
Jibu swali.
Unajua wewe naona kuna mambo ambayo huelewi.
Nani aliwaambia?
Katika sheria, subiri vizuri.
Nisikize kidogo. Qur'an, subiri. Mpe huyo kidogo, mpe niweke sawa.
Subiri kwanza. Sasa unaninyang'anya mic ya nini?
Mpe huyo niweke sawa, mpe huyo.
Haya, nimeshika basi, zungumza.
Mpe basi, mpe, mpe, mpe. Mpe basi kidogo, mpe, mpe, mpe. Nikisema mpe, mpe. Qur'an Waislamu ni kitabu ngapi? Tukigawanya vitabu 114 itakuwa sawa? Haitakuwa sawa. Hawa wamegawanya ile Taurati, wakagawanya juzu juzu, vitabu vingapi? 5. Sisi Qur'ani ni kitabu kimoja tu, wala ndani hatujaweka Taurati, wala ndani hatujaweka Zaburi, wala ndani hatujaweka Injili. Qur'ani ni kitabu kimoja na imejisimamia. Wao wakaigawanya. Nikauliza swali, nani aliwaambia mgawanye Taurati juzu juzu? 6:91 Qur'ani, soma hiyo. Sikiliza, mahali kwanza ilianzia problem ni kugawanya vitabu vya Mungu. Mkachanganya hadithi ya Musa na zile zinahitaji suhuf za Musa na sheria za Mungu na mahistoria zote mkazichanganya. Ni kama uchukue hadithi ya Mtume Muhammad na uchukue Qur'ani maneno ya Allah umix, utakuja utapata federation nzuri sana, ama sio hivyo? Lakini baadaye itakuja confusion. Hii ni maneno ya Muhammad ama hii ni maneno ya Mungu? Kutakuwa na confusion ama hakutakuwa na confusion? Ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia hadithi kando, hasa za Qudsi kando, na hadithi za Nabawi kando, na Qur'ani kando, ndio isitokee confusion. Wao wakachukua yote wakachanganya, kisha wakaanza kugawanya gawanya juzu juzu. Soma hiyo. Mahali shida ilianzia ni hapo. Wakati mnaanza kugawanya gawanya bila sheria ya Mungu, ndio mlianza shida. Soma hiyo. Soma mwalimu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu
kama inavyotakiwa kumheshimu,
kama inavyotakiwa kumheshimu.
waliposema
Wakasema hao Mayahudi,
Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
wakamwambia Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote. Endelea.
Walisema maneno haya wakati Mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu
Ehe. Qur'ani ni kitabu.
alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Sema,
Sema sasa, Muhammad anaambiwa sasa, wanaulizwa hawa Mayahudi, ni nani
ni nani aliyekiteremsha kitabu
aliyekiteremsha kitabu kimoja
alichokileta Musa
alichokileta Musa, kitabu moja Taurati? Nani ameteremsha? Endelea.
chenye nuru na uongofu kwa watu,
Chenye nuru na uongofu kwa watu.
mlichokifanya
Sasa Mwenyezi Mungu anamwelezea Muhammad, waambie mlichokifanya hiyo Taurati juzuu.
juzuu juzuu.
Unaona eh? Wakagawanya gawanya. Endelea.
Wamegawagawa kama kilo kilo ya nini viazi hapo,
Ndio robo huku robo kidogo huku, nusu kilo huku, wakagawanya gawanya.
robo huku,
Endelea.
zenye vile mnavyotaka vidhihiri
Zenye vile mnavyotaka dhihiri mkadhihirisha,
mkadhihirisha, na yaliyo mengi
na yaliyo mengi ambayo Musa alipewa wakaficha.
mkayaficha.
Wakati wanagawanya gawanya, ingine waliondoa wakaficha, ingine wakabakisha. Unaona eh? Endelea.
Na mmefundishwa sasa katika hii Qur'ani
Ehe, sasa ndo wanafundishwa katika kitabu cha Qur'ani msiyoyajua nyinyi wa Kristo, wala baba zenu walikuwa hawajui kuwa mlifanyiwa ukora.
msiyoyajua nyinyi wala baba zenu.
Endelea.
Sema,
Sasa anaambiwa sema Muhammad,
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani
Mwenyezi Mungu ndo aliyeteremsha hii Qur'ani na hivyo Taurati na vitabu vingine, Zaburi na Injili.
na hivyo vingine.
Mpe swali yangu, narudisha.
Uliza.
Nani amewapatia ruhusa nyinyi kugawanya Taurati juzuu juzuu mkaja na tano?
Haya, hii kitabu inaitwa Tanakh. Sawa?
Umesikiza swali yangu?
Subiri. Kwani angalia, Anwari, tafadhali wacha ku waste time.
Narudia tena Daudi. Unajua mimi na tabia, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, si waste time.
Unataka ku waste time kwa sababu unataka kusherehesha jambo ambalo haliko.
Nisikize kidogo, nisikize kidogo. Nisikize kidogo.
Point iko hapa.
Mimi na tabia moja, nisikize kidogo basi. Na kawaida moja. Nikiuliza swali ni lazima tu itajibiwa. Must. Usipojibu na kurudisha kwa mada. Sijauliza Tanaki ni nini. Nisikilize, narudia tena.
Subiri. Sasa swali yako imeeleweka.
Narudia swali. Nisikize, narudia. Qur'ani ilituambia Mayahudi waligawanya Taurati vipi?
Juzu juzu.
Na tumekuja kwenye Biblia tukakuta Wakristo wako na Taurati iko na juzuu.
Juzu juzu.
Wakati inagawanywa, Mungu anatueleza kuna mengine walidhihirisha na kuna mengine walificha. Wakati wanagawanya walificha, walifanya ukora. Ni Qur'ani inatueleza. Swali nauliza, ikiwa Mungu ameteremsha Taurati na akampa Musa na amri na sheria na mambo mengine mengi, nyinyi nani aliwaruhusu au akawaambia mugawanye hiyo Torati juzu juzu?
Uliza. Naam. Kwanza hatujagawanya Torati. Sawa?
Oh!
Torati ni moja.
Torati ni ngapi?
Subiri. Subiri.
Subiri, Torati ni ngapi?
Anwar, wacha kunikatiza.
Subiri kidogo, tunakubalia, ushanijibu.
Sasa unaniuliza swali kama hutaki nikujibu, wacha nizungumze.
Torati ni moja, subiri, mpe huyo. Ushajibu. Ushajibu, mpe huyo. Soma hapo Torati ni vitabu ngapi?
Sasa unanipatia mic ya nini kama hutaki nizungumze? Usinipe mic tena kama hutaki kunipa nafasi.
Utazungumza, mpe huyo. Ushasema uongo tayari. Mpe huyo. Torati soma hapo vitabu ngapi? Mwanzo hapo juu.
Wacha tumfungulie Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Soma hapo zimeandikwa ngapi? Ehe. Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Hizo ni ngapi? Tano. Kumbe hizi tano ni uongo. Torati ni ngapi? Ni moja. Hizi tano ni bid'a na ni uongo. Well done, umefanya vizuri. Wakristo walikuwa hawajui, washajua hizi tano ni uongo. Endelea sasa.
Kwanza andiko inasema hivi, Torati. Torati, sawa? Ambayo hiyo Torati ukiangalia hapa ni hiyo sehemu ya sheria, sawa? Sheria inapatikana katika Mwanzo, katika Kutoka, katika Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hizo vitabu zinajulikana kama sheria, Torati. Hiyo ni Torati yote.
Kwa hivyo hii imegawanywa ni Torati.
Sawa? Subiri, hiyo yote ni Torati.
Ziko ngapi?
Subiri, hiyo yote ni Torati.
Ziko ngapi?
Torati ni moja.
Usichanganye.
Torati ni moja.
Ngoja, hizo zote ni ngapi?
Nimesema hivi, Torati ni moja.
Torati ni moja.
Naam.
Ehe, na hizo vitabu ambavyo vimebeba sheria ambazo ni za Torati zimegawanywa, ziko ngapi?
Ndio. Naam. Kuna Mwanzo, kuna Kutoka, Lawi,
Mwanzo, Kutoka, Lawi,
Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Hesabu. Swali yangu, nani amewapa ruhusa mgawanye hivyo?
Naam. Musa ndiye alipewa hizo zote. Hiyo ni sheria moja.
Nasema hivi, nisikize kidogo, nisikize kidogo, nisikize kidogo, nisikize Daudi, narudia mara ya mwisho, narudia mara ya mwisho, nielewe kidogo, nisikize kidogo, nielewe.
Na Musa alipewa hizo subiri. Hiyo ni angalia. Nimekusikiza unauliza hivi. Mbona ziko katika, angalia. Usirudie kwa sababu nishakuelewa. Unasema hivi, Anwari, subiri kidogo.
Ngoja basi kidogo, nyamaza, nyamaza kidogo, ngoja unielewe.
Unasema hivi, mbona ikagawanywa katika Mwanzo, Kutoka?
Mpe huyo kidogo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. Musa hajawahi kupewa kitabu inaitwa Genesis ama inaitwa Mwanzo. Hajawahi kupewa kitabu inaitwa Kutoka au Exodus. Hajawahi kupewa kitabu inaitwa Numbers ama Hesabu. Hajawahi kupewa kitabu inaitwa Leviticus ama Walawi. Hajawahi kupewa kitabu inaitwa Deuteronomy. Hizi ni mgawanyiko wa Torati. Swali nimeuliza, Musa kitabu chake ambayo ilikuwa ni moja, nani amewapa ruhusa nyinyi mgawanye juzu juzu mpaka zikafika tano? Ama sio swali Waislamu? Mpe jibu, nani amewaruhusu?
Angalia, Anwari, naona kitu unafanya ni kupoteza muda, kwa sababu nimesema hivi, Torati maanake ni sheria, sawa?
Hauna jibu eh?
Na Musa alipewa sheria, na sheria inapatikana katika vitabu.
Ya vitabu ngapi?
Subiri, sheria inapatikana katika vitabu vya sheria, sawa?
Ni
Katika, subiri, katika sheria, sawa?
vitabu vya sheria, vitabu vya
Pentateuch, sawa? Subiri, Inapatikana katika Mwanzo, kuna sheria, Kutoka, Walawi, na Kumbukumbu la Torati na Hesabu.
Nauliza hivi, vitabu vya
Si sheria.
Musa alipewa nisikize kidogo.
Hiyo yote ni sheria, ndio kwa maana inaitwa sheria ama kitabu cha sheria.
Nisikize kidogo. Nisikize Daudi, nisikize kidogo. Nisikize kidogo. Musa alipewa kitabu kimoja inaitwa Taurati au alipewa vitabu vya sheria?
Si Torati, sheria.
Taurati kitabu ngapi?
Sheria alipewa na sheria tunaipata katika subiri.
Sawa. Taurati ni kitabu ngapi?
Torati ni sheria, maana yake ni sheria moja.
Kitabu ngapi? Kitabu ngapi? Kitabu moja.
Ndio.
Lakini kwenye Biblia tunapata mgawanyiko wa vitabu ngapi?
Hapana, hapa imesema ni Torati na hii kwani iko aje? Hebu msomaji msomee. Torati inasema nini hapa?
Nani amewaruhusu kugawanya Taurati juzu juzu?
Msomee, subiri. Subiri. Hapa Torati haijagawanywa. Hebu ndio hii itagawanywa hata kidogo.
Oh, haijagawanywa. Subiri Daudi kidogo kidogo.
Sheria itagawanywa hata kidogo. Sheria ni moja.
Tunakubaliana kidogo, subiri kidogo. Sheria ni moja na haijagawanywa.
Ndio.
Ile sheria iko kwenye Kutoka, ndo bado iko kwenye Kumbukumbu la Taurati.
Sheria ni moja, hiyo ni sheria moja.
Nasema hivi, ile iko kwenye Kutoka ndo bado iko Kumbukumbu la Taurati. Kumbe iligawanywa mara mbili, ingine ikawekwa huku na ingine huku.
Hiyo ni sheria moja.
Ni sheria moja lakini zimewekwa upande mbili, sawa?
Sheria katika Kutoka 20 pale na katika
Sawa. Ambayo ni sheria ilipeanwa na Musa, sawa?
hadi ilipeanwa na nani?
Nani Musa ndo alipewa awaambie wana wa Israeli, sawa?
Hapana, nakataa.
Kwa hivyo Taurati hajapewa Musa.
Sheria ambayo tunasubiri
Nasema hivi, Taurati sheria hajapewa Musa.
Kutoka 20, yeye mwenye kuumba ndiye mwenye kupeana, sio Musa kapewa. Yeye alishuka kwenye mlima wa Sinai akazinena zile amri 10.
Nasema hivi, nisikize kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo. Mpe huyo.
Naam.
Mpe huyo.
Anayo.
12:26 Marko. Taurati ilikuwa inafanana na Qur'ani, ilikuwa na sura. Soma hiyo, niweke sawa.
Marko 12:29.
Muko na sura ya mwanzo, ingine inaitwa Kutoka, ingine inaitwa sijui nini. Asikilize hii nayo.
Marko
12:26
26.
inasemaje?
Kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa,
Kwa habari ya wafu ya kwamba watafufuliwa.
hamjasoma katika kitabu
Habari ya wafu ya kwamba watafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa ambaye ni Taurati, sura yake mpe.
cha Musa sura ya kijiti
Ehe, swali lako.
Tunaambiwa habari ya wafu kuwa watafufuliwa.
Naam. Ndio.
Kulikuwa na sura ambayo imeeleza katika kitabu cha Musa ya Taurati.
Ndio. Ndio.
Sura hiyo inaitwaje?
Sura ya kijiti.
Hiyo sura ya kijiti mmepeleka wapi?
Nikikupa utafanya nini?
Sura ya kijiti.
Nikikupa utafanya nini?
Toa sura ya kijiti.
Nikutolea saa hii. Ngoja. Nikikutolea utafanya nini?
Toa sura ya kijiti.
Utaacha Uislamu.
Toa.
Nikutolee. Unawacha Uislamu.
Si utoe, angalia. Toa. Si utoe.
Mimi natoa.
Iseme hivi, hiyo sura ya kijiti izungumzie habari ya wafu.
Subiri. Izungumzia habari ya wafu.
Haya, toa.
Na wewe uache Uislamu. Ukuwe Masihi.
Sasa si utoe.
Subiri, mimi natoa.
Sasa unang'ang'ana nini?
Mimi natoa hiyo sura.
Tunaambiwa Taurati ya Musa.
Nikitoa utafanya nini?
Nisikize kidogo. Nisikize kidogo.
Naam.
Taurati ya Musa kulikuwa na sura inaitwaje?
Ya kijiti.
Sura ya kijiti.
Kuna sura ya kijiti katika Torati ya Musa.
Katika Taurati ya Musa.
Naam.
Kama vile katika Qur'ani kuna suratul Fatiha, sawa?
Sawa, ehe.
Wapi katika Taurati ya Musa kuna sura ya kijiti?
Naizungumzia habari za wafu. Nikitoa unawacha Uislamu.
Toa. Sasa si utoe. Angalia huyu. Kitabu changu ni Qur'ani, ndio nataka kujua, nisikize kidogo.
Subiri. Nikitoa unawacha Uislamu.
Daudi, nasema hivi, unapoteza time. Nasema hivi, Taurati kwanza ni kitabu, subiri kidogo.
Subiri. Mimi natoa. Mimi natoa.
Kwanza subiri kidogo basi, subiri. Kwanza Taurati ni kitabu cha Waislamu. Si ati mimi niache Uislamu undani kwamba Taurati ni ya Wakristo.
Wapi? Hakuna Torati ni kitabu cha Waislamu.
Mpe huyo kwanza niweke sawa hiyo.
Hapana.
Mpe huyo. Kwanza Taurati ni kitabu cha Waislamu. Zaburi ni kitabu cha Waislamu. Qur'ani ni kitabu cha Waislamu. Injili ni kitabu cha Waislamu. Ukinitolea sura ya Taurati, maana yake umemtolea Muislamu kitabu chake. Ni kama useme utaacha Uislamu nikitoa sura Fatiha ndani ya Qur'ani. Ina make sense hiyo? Hai make sense. Taurati ni yetu. Na amepewa Nabii Musa, alikuwa Muislamu. 10:84 Qur'ani. Sikiliza, Musa alikuwa dini gani? Mmechukua kitabu chetu cha Waislamu mkagawanya gawanya mkaharibu. Sasa ndio tunawahoji, kwa nini mlivuruga kitabu cha Waislamu ambaye ni Taurati? Soma hiyo 10:84.
10
84.
84.
Soma hiyo.
Inasema, na Musa akasema,
Ehe. Na Musa akasema,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi Nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
enyi kamu yangu, Ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
Musa anasema mtegemeeni yeye.
kama nyinyi
Musa anasema nyinyi watu wangu, kama nyinyi ni kweli kweli.
ni Waislamu kweli kweli.
Atulia sasa, nipe katika kitabu cha Taurati sura ya kijiti, mpe.
Haya. Naona unaogopa kuacha Uislamu kwa sababu unajua sura ipo.
Angalia huyu, sutoe.
Sasa kwanza Musa hakuna mahali anazungumza kwenye Qur'ani. Sawa?
Nasema hivi, na Musa hakuna mahali anazungumza kwenye Biblia.
Sasa mimi nakupa sura, tuache kupoteza muda.
Na hakuna mahali Musa anazungumza kwenye Biblia.
Tuache kupoteza muda kwa sababu unaogopa kuacha Uislamu na
Jibu swali. Sujibu swali, jibu saa hii. Wapi katika Taurati sura ya kijiti?
haya ndio hiyo Kutoka 3.
Ati nini?
Subiri.
Ati nini?
Subiri, aanze Kutoka 3.
Mimi nimeuliza kitabu gani?
Asome Torati ndio hiyo.
Nimeuliza kitabu gani Waislamu? Mpa huyo asome kitabu gani?
Soma Kutoka 3 kuanzia 6.
Kitabu gani unasoma? Na mimi nimeuliza kitabu gani?
Umeuliza sura ya kijiti, mimi nakupa
Katika kitabu gani? Katika Kutoka ama katika Torati?
katika Torati.
Nao umetoa kitabu gani?
Si ni Torati, kwani Torati ni nini? Torati nishakueleza maana yake ni sheria.
Nasema hivi, mpa huyo, mpa huyo, mpa huyo, mpe.
Subiri, nampa. Torati maana yake ni sheria, sio ati ni kitabu.
Utatoa, mpe huyo, mpe, utatoa.
Na sheria inapatikana wapi?
Mpe huyo, mpe arudia aya, mpe arudia aya. Na ala khawati, unafikiri nauliza swali utajibu wewe? Marko 12:26. Soma. Mimi sijauliza Kutoka, nimeuliza Waislamu kuhusu Kutoka. Nimeuliza kitabu gani? Mimi nasubiri aniambie Taurati, fungua sura fulani, ama sio hivyo? Nikiuliza Qur'ani na expect usome fungua Qur'ani sura ya 5 inaitwa Suratul Maida, ama sio hivyo? Sasa mimi nauliza Torati, ananipeleka kwa kitabu kingine. Soma hiyo.
Tulia, tulia.
Tulia, soma.
Wewe unaambiwa leta mahali imeandikwa, wewe unataka kutoka, utoke uende wapi bana? Tulia hapa.
Soma hiyo.
Unataka kutoka. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa,
Kwa habari ya wafu, kwa habari ya wafu kwamba watu watafufuliwa,
hamjasoma katika kitabu cha Musa
hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti.
sura ya kijiti, sio kuingia na kutoka bana.
Maana yake sheria, maana ya Torati ni sheria, sawa? Na nishaeleza vizuri, sheria inapatikana katika kitabu cha sheria, sawa? Mwanzo wa Kutoka, hiyo ni kitabu moja, sawa?
Naulize hivi,
Sasa subiri, Kutoka 3 aanze mstari wa 4. Wacha kupoteza muda, wacha aya isomwe.
nisikize kidogo Daudi, nisikize, tutakubaliana.
Subiri, wacha aya kwanza isomwe kisha uendelee.
Subiri, subiri, tutakubaliana.
Shika mic, soma.
Subiri kidogo, subiri, chukua mic.
Angalia.
Nisikize mimi kwanza Daudi, nisikize mimi ndo mwenye swali, sio wewe mwenye swali.
Kisha kusikiza. Unauliza
Mimi ndo mwenye swali.
uliza swali. Hakuna swali unaweza uliza Muislamu, Muislamu ashinde kujibu.
Nauliza hivi, nisikize kidogo. Nauliza hivi, kitabu cha Musa si tulisoma katika Joshua, inaitwaje?
Ni Torati, sheria.
Torati.
Alipewa sheria Musa.
Mimi sijauliza maana yake, nisikize, sijauliza maana.
Ehe.
Usikimbie kwa maana.
Sheria, alipewa sheria. Hata sikimbii kwa maana.
Nasema hivi, usikimbie kwa maana, niko hapa. Nisikize kidogo, mimi ndo mwenye swali.
Anwari, wacha kupoteza muda, uliza swali lako ujibiwe.
Sikiliza swali yangu, sikiliza swali.
Wacha kushindia kitu moja.
Sikilize, kitabu cha Musa ambaye inaitwa Torati, kuna sura inaitwaje?
Kuna sura ya kijiti katika kitabu cha Musa.
Katika kitabu gani? Ambaye inaitwaje kitabu cha Musa?
Kuna sura ya kijiti katika kitabu cha Musa kinaitwa Torati.
Kinaitwa Torati.
Sasa sikiza sura ya kijita.
Haya, nipe sasa, nisikize basi, nisubiri. Nipe katika kitabu cha Torati sura ya kijiti. Toa.
Aya ambayo amesoma, angalia, amesoma Mariko, ikasema ikazungumzia hadi habari za wafu. Nataka afanye hivi, na tafadhali usitafie. Aanze Kutoka 3 kuanzia 4 ateremke hadi 12. Na tafadhali usitafie, usitafie.
Haya sawa, sina shida, sintafia. Nisikize Daudi, sintafia.
Angalia.
Kitabu gani unasoma?
Umeitisha sura ya kijiti.
Kitabu gani unasoma?
Kitabu cha Musa Torati.
Inaitwaje hiyo kitabu?
Kitabu cha Musa cha Torati cha sheria ndio nasoma.
Mpe asome Torati.
Haya.
Usisome kitabu kingine, soma Torati. Ukiona jina lingine wacha.
Anwari, wacha sarakasi bwana.
Mpe isome Torati tu.
Wacha aya isomwe. Kwa nini unakataa isomwe?
Mimi nimekataa, sijakataa.
Chacha sana.
Mpe asome Torati, mpe msomaji asome Torati.
Hawa watu wote sasa wamejua venye huko na wamekuelewa sasa. Kwani unakataa isomwe?
Nasema hivi, sijakataa, mpe asome.
Unakataa isomwe kwa nini?
Mimi nimekataa Waislamu, nimekataa.
Umekataa. Unakataa isomwe.
Mpe asome
Umeuliza sura ya kijiti na kupa unakataa.
katika kitabu gani?
Ai, katika kitabu cha Musa na Torati.
Mpe asome.
Asome basi.
Soma kitabu cha Torati, ukiona kitabu kingine wacha. Ama sio hivyo Waislamu? Haya, tuambie unasoma kitabu gani?
Kutoka.
Ati nini? Mwalimu, unasoma Kutoka ama Torati?
Hii ni Kutoka.
Mimi nimeuliza Kutoka. Mimi nataka Torati. Hebu mwalimu, chukua mic. Hebu ukitoka Kutoka, angalia kuna mahali Kumbukumbu la Torati.
Kama iko.
Hii Kutoka
Tafuta kama kuna ile kukumbuka kumbuka. Ile imebaki baki iko.
iko
Tafuta iko. Imeandikwa nini?
Kumbukumbu la Torati.
O, ile mabaki baki. Haya, wacha ile Torati hakuna. Toa kwenye kumbukumbu. Hapa, toa hapo.
Haya, Anwari, naona umefanya kusherehesha.
Sasa tunafanya hivi.
Hiyo ndio kawaida yako. Watu tayari washakujua.
Nasema hivi. Tushasoma kitabu gani?
Umekataa isomwe. Kwa sababu ungeacha isomwe kisha ulete malalamishi yako.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Ungeacha isomwe kisha ulete malalamishi yako.
Sawa, kitabu gani? Mimi nimeuliza kitabu gani?
Sasa umeleta kitu inaitwa nini? Kusherehesha. Kwa sababu wewe naweza sema naweza kuita comedian kwa sababu sana sana unapenda hali ya kucomedy, mambo ya comedian.
Sijasherehesha. Nimesema hivi. Hebu Daudi nisikize, Daudi nisikize, Daudi nisikize.
Sitaki andiko isomwe.
Daudi nisikize, Daudi nisikilize.
Na kusikiza Anwar.
Kama hauna kitabu cha Torati, nisikize basi.
Torati ndio hii, hakuna Torati ingine. Nyinyi ndio hamuna Torati.
Nasema hivi. Nisikize kidogo, nisikize, nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Torati ndio hii, hakuna Torati ingine.
Mko na juzu juzu, kuna kumbukumbu la Torati, nisikize. Kuna kumbukumbu la Torati, iko hakuna?
Iko.
Na kuna ingine inaitwa Kutoka, iko hakuna?
Ehe, na Walawi na Mwanzo na Hesabu.
Na kuna Walawi na Mwanzo na Hesabu.
Ehe, swali lako hapo.
Sisi Waislamu, nisikize, sisi Waislamu kitabu cha Musa tunachokijua kinaitwaje?
Naam. Ehe. Torati.
Torati.
Ndio.
Kwenye Biblia kuna kumbukumbu la toa kwenye kumbukumbu la Torati.
Torati. Haya, swali lako
Waislamu atoe asitoe?
nitoe nini?
Toa hiyo kumbukumbu la Torati sura ya kijiti.
Sikiza vizuri. Angalia Anwar.
Waislamu takbir!
Wacha kelele, takbiri ya nini?
Takbir! Mpe msomaji, mpe msomaji.
Takbiri ya nini? Asimpi msomaji kwa sababu simpi msomaji.
Waislamu takbir!
Angalia.
Takbir!
Ile kitu Anwar anafanya ni comedy.
Amejibu. Amejibu. Waislamu amejibu.
Angalia Anwar, mimi napoteza.
Toa kwenye Torati sura ya kijiti.
Wewe kaa chini na mimi.
Ama sio hivyo?
Anwar.
Akishindwa maana yake Torati hakuna.
Subiri Anwar.
Waislamu takbir.
Mimi napoteza muda wangu kuja hapa, eh? Na mimi ile kitu nafanya ni comedy. Acha na comedy.
Comedy gani?
Wacha andiko isomwe.
Torati hakuna.
Sura ya kijiti.
My friend.
Asubiri, mbona nakataa isomwe? Si wacha isomwe.
Itasoma. Mpe basi. Sema hivi, sema. Daudi itasoma kwa nasema kwa sharti moja.
Anwar. Nakutolea kwa Torati sura ya kijiti ambayo umeitisha.
Subiri basi, subiri, subiri, subiri. Subiri.
Na nakutolea live and direct.
Anasimama. Kwa sharti moja tu, ukubali Torati hakuna, tunasoma Kutoka. Ama sio hivyo? Huwezi kunisomea kitabu ingine uniambie ni Torati na unilazimishe. Kwenye Biblia kuna kumbukumbu la Torati. Iko ama hakuna, msomaji? Kumbukumbu la Torati iko?
Ipo.
Ipo, eh? Hiyo ndio kitabu cha Musa, sawa? Hii sura ya kijiti kwa nini mmeitoa kwenye kumbukumbu la Torati mkasukuma hii pande nyingine? Inafanya nini huko? Ni kama utoe aya ndani ya Qur'ani upeleke kwa hadithi. Ita make sense? Utoe aya ndani ya Qur'ani ama utoe sura ndani ya Qur'ani, Suratul Maida, upeleke katika hadithi Qudsi, itakuwa sawa? Itakuwa sawa? Haikui. Walitoa ile sura ya kijiti wakapeleka katika kitabu kingine inaitwa Kutoka. Inafanya nini huko? Mimi nimeuliza katika Taurati, jibu hana.
Anajua hawezi
Hiyo inamaanisha Taurati imeharibiwa. 11:110 Qur'ani. Taurati hakuna, imeharibiwa. Sura ya kijiti katika Taurati imekosekana. Hata kwenye kumbukumbu la Taurati sura ya kijiti hakuna. Hakuna. Hiyo sura imetajwa na Nabii Isa ndani ya Biblia imekosekana.
iko.
Mtatafuta sana mpate.
Si umekataa isomwe?
Soma. Wewe unaniambia nisome Kutoka, mimi sijauliza Kutoka.
Sema isomwe, sura ya kijiti iko.
Kitabu gani?
Kitabu cha sheria.
Inaitwaje?
Katika kitabu cha Kutoka cha sheria cha Musa iko.
Oh, mimi nimeuliza Kutoka.
Na acha kunishikia microphone bana.
Mimi sijauliza Kutoka.
Niko na mkono.
Msomaji macho kidogo. Sijauliza Kutoka, nisikize, niko specific.
Anwar, hebu kidogo Anwar, subiri kidogo.
Daudi, Daudi nisikize kidogo. Daudi, Daudi tulia, tulia.
Subiri. Mimi angalia.
Tulia kidogo, utaongea nitakupa nafasi. Nitakupa dakika 5.
Najisacrifice.
Nakupa dakika 5.
Naleta nakuja hapa naacha kazi zangu.
Nisikize. Nasema hivi.
Alafu ile kitu nafanya ni comedy.
Tukubaliane.
Nikitoa andiko tafadhali.
Nasema hivi tukubaliane.
Naam.
Daudi.
Ndio?
Hii sura ya kijiti kwenye Kumbukumbu la Torati iko hakuna?
Ndio? Ndio? Katika sheria iko. Umeniuliza nini?
Daudi nisikize kidogo.
Wacha kubadilisha swali.
Nisikize Daudi, nisikize.
Swali ilikuwa nitoe sura ya kijiti katika kitabu cha Musa ambaye ni Torati.
Nasema hivi. Ambaye cha Torati. Sawa.
Mbona umekataa isomwe?
Sawa. Kitabu cha Musa, nisikize kidogo Daudi.
Swali langu, mbona umekataa isomwe?
Ngoja itasomwa, sina shida.
Subiri.
Nisikize kidogo. Tukubaliane kwanza, tukubaliane.
Itasomwa saa ngapi? Itasomwa saa ngapi?
Nitakupa dakika 5 isomwe, nisikize kidogo.
Siwacha isomwe tu saa hii, watu wajue ukweli.
Nasema hivi, kitabu cha Musa inaitwa Torati.
Torati manake ni sheria.
Nisikize, nisikize basi.
Sheria inapatikana katika Kutoka, Kumbukumbu la Torati.
Nisikize nimalize basi, nisikize nimalize. Nisikize, kitabu cha Musa inaitwa Torati. Tulipofungua fungua Biblia kutafuta Torati, tukapata kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati.
Naam.
Swali nauliza, ukisema kwenye kumbukumbu hakuna, tutaenda kwenye Kutoka, tunarudi reverse gear. Tukikosa kwenye Kutoka, tunaenda Walawi.
Tukikosa Walawi tunaenda Hesabu, tukikosa Hesabu tunaenda Mwanzo, ili turudi reverse gear kwenye Kumbukumbu la Taurati ambayo ndo Waislamu wanaamini Taurati ni ya Musa. Iko sura ya kijiti ama hakuna? Ndo tuende Kutoka.
Kumbukumbu la Torati ni ya nani?
Ni ya nani? Ni ya Musa.
Ni ya Musa. Kutoka ni ya nani?
Sijui, leta andiko Musa alipewa kitabu inaitwa Kutoka. Leta.
Haya, subiri.
Leta saa hii. Waislamu atoe sitoe?
Subiri.
Leta kitabu ambayo inaitwa Kutoka ni ya Musa, leta. Biblia sio nayo?
Fanya hivi, fanya hivi.
Biblia unayo una?
Nani Anwari, wacha mambo ya kusherehesha.
Si shereheshi?
Kutoka ni ya Musa.
Ni ya Musa.
Kumbukumbu la Torati ni la Musa.
Leta andiko Mungu nasema hivi, nisikize Daudi.
Hiyo ni sheria. Subiri. Sheria inapatikana katika vitabu vitano.
Daudi nisikize. Daudi, Daudi.
Hiyo huwezi badilisha, watu wanajua.
Daudi, Daudi.
Alafu hoja zako ni dhaifu. Sasa hiyo sio swali ya msingi.
Nisikize. Nasema hivi. Sisi Waislamu tunajua Musa hakupewa kitabu inaitwa Kutoka. Alipewa kitabu gani Waislamu?
Alipewa nini? Alipewa kitabu gani?
Alipewa Taurati.
Torati nini maana yake?
Taurati maana yake ni sheria aliyopewa Musa.
Good. Kumbe kuna sheria kwenye Biblia.
Biblia, asio Biblia, kwenye Torati, kwenye Torati.
Hapa unapata sheria, kuna Torati. Sasa kuna Torati ngapi hapa?
Torati ni moja tu.
Torati si ni moja?
Oh, na hii Kutoka imetoka wapi?
Kutoka ni sheria.
Oh, ni sheria.
Na ni Torati.
Hiyo nyingine.
Hapana.
Na Mwanzo
Subiri, hiyo yote ni moja.
yote ni moja.
Shida yako ni gani?
Oh, sasa hiyo yote moja.
Subiri, Anwari.
Subiri, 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 subiri. Nisikize basi. Yote ni ngapi?
Si ni moja, sheria ni moja.
Sawa, ngoja.
Sheria si mbili, hakuna sheria mbili, sheria ni moja.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hizo vitu nisikize kidogo. Daudi nisikize.
Nakusikiza.
Yote ni moja, sawa?
Naam.
Kumbukumbu la Torati iko katika hizo.
Angalia, narudia vizuri.
Iko.
Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Ni ubishi.
Hiyo ni Torati ya Musa.
Okay.
Wala huwezi badilisha.
Haya, swali yangu.
Hiyo ni Torati. Kwa hivyo wakati tunasema Torati, subiri kidogo.
Sawa, ni Torati. Subiri basi. Hizo ni Torati ya nani?
Wakati tunasema Torati, hiyo ni Torati.
Nisikize basi. Ya nani?
Hiyo ni Torati ya Musa.
Nani aliwaambia mgawanye hivyo?
Hiyo ni Torati ya Musa.
Nani aliwaambia mgawanye hivyo?
Swali yako, angalia, hiyo ni sheria.
Jibu.
Hapo hakuna sheria imegawanyishwa.
Nani amekwambia?
Angalia, hatujagawanyisha sheria, sheria ni moja.
Msubiri. Mpe msomaji. Huyu ananitia kiu bure, tumpe msomaji. Unanitia tu kiu. Sisi tunajua kitabu cha Musa ni ngapi? Inaitwaje? Yeye akagawanya juzu ngapi? 5. Lakini katika hizo juzu 5 akaweka Kumbukumbu la Taurati, mabakibaki ya Taurati, ile kitu imebakibakia akaweka hapo. Hii Kumbukumbu la Taurati sura ya kijiti hakuna. Hii Kutoka hakuna mahali Mungu alisema alimpa Musa kitabu kinaitwa Kutoka, hakuna. Na hakuna mahali Mungu alipeana kitabu inaitwa Mwanzo, hakuna. Wala Exodus hakuna, wala Manumbers hakuna. Kwa kuwa hakuna, nikauliza nani amewapa ruhusa mgawanye? Ama sio Waislamu? Alitoa mwenye ametoa ruhusa wapi? Allah anasema gawanyeni, moja iteni Mwanzo, ingine iteni Kutoka, ingine iteni Kuingia, ingine iteni Kupita. Wapi? Mnacheza cheza na maneno, mkigeuza maneno ya Allah ionekane kwamba yako sawa.
Anwari, nimekushangaa sana kwa sababu hauelewi Torati maana yake ni sheria.
Msomaji 370 371, mpe asome, mpe 371 Qurani.
Anayo.
Naenda next 371. Imeeleweka kabisa. Kwenye Biblia hakuna Taurati ya Musa. Ile kitu iko ni kitu imevurugwa. Leta mpaka ya mbao. Soma hiyo sura ya kijiti mpaka ya mbao na chuma leta. Kwenye Kutoka tunafanya nini? Tuko kwenye Torati. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, enyi mliopewa kitabu,
Inasemaje? Enyi mliopewa kitabu,
mbona mnachanganya haki na batil
mbona mnachanganya haki na batil?
na mnaficha haki hali mnajua?
Mnaficha haki hali mnajua. Wanafanya makusudi, wanachanganya maneno, wanachanganya haki na batil, wanaficha haki na wanajua. Endelea.
Unaulizwa kijiti unasema kutoka, toke wapi?
Nauliza Torati anaenda kwa Kutoka. Kutoka kufanya nini?
Na baadhi ya wale waliopewa kitabu
Na baadhi ya wale waliopewa kitabu
walisema kuambia wenzao,
wanasema kuambia wenzao,
yaaminini yale walioteremshiwa Waislamu,
yaaminini yale walioteremshiwa Waislamu,
yaaminini mwanzo wa mchana
yaaminini mwanzo wa mchana
na kataeni mwisho wake.
na kataeni jioni. Ndio analeta kukataza hii. Mpe huyo next. Moses, habari yako?
Salama.
Salama. Unaitwa nani? Umesema unaitwa Moses eh? Wa kanisa gani?
Sitam.
Sita. Church elder eh?
Mi ni Mkristo tu.
O mfagia kanisa?
Hakuna shida, ndio.
Oh, ndio unafagia.
Nafagia. Nafagia.
Okay.
Kuna neema sana kubwa kufagia.
Sasa mwenye alikwambia ufagie umlete hapa siku moja.
Yeah. Basi twende mada haraka haraka please.
Umenielewa? Umenielewa lakini umenielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Haya, uliza swali.
Kwanza ninakusii dakika moja ni make comment. Anwar, tumeenda 40 minutes hatujajifunza. Wakati una control mada, hautaki watu wajifunze. Ni kelele, ni kelele kujibishana. Sijui kwa nini, sijui it is deliberate ama aje.
Ni mwenzako anashindana, sio mimi.
Haya, sawa.
Nisikize ngoja.
Nikija
Moses, comment yako ni nzuri.
ya
Lakini mimi ni Muislamu ambaye nikiuliza swali si kama wengine ambao wakiuliza swali inawachwa ihanging. Mimi nikiuliza swali shida yangu ni moja tu, I'll stick to the question until answered. Nisikize kidogo. Hata wewe saa hii nikikuuliza swali sikupi nafasi upumue mpaka ujibu. Na hiyo ndo sheria yangu. Ndo maana mtu kama hana jibu huwa anapiga kelele. Umeelewa vizuri eh? Niliuliza kuhusu Taurati sura ya kijiti, ananiletea Kutoka. Na mimi najua hakuna kitabu kinaitwa Kutoka alipewa Musa. Qur'ani inatuambia Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Mimi nikauliza Taurati, ananipa Kutoka. Badala aseme kwenye Kumbukumbu la Taurati hakuna, tuko na nyingine inaitwa Kutoka, mimi ningempa ruhusa isomwe, lakini hataki kukubali. Unajua saa zingine unakubali for the sake of the argument. Kweli uongo?
Hiyo ni kweli.
For the sake of the argument unakubali kwanza.
Ya.
Angekubali aseme kwenye Kumbukumbu la Taurati hakuna, iko kwenye Kutoka, for the sake of argument angekubali, hata hatungebishana, ingesomwa Kutoka tukiwa tunajua kwenye Kumbukumbu la Taurati hakuna, ama sio hivyo Waislamu? Lakini anabishana.
Tuendelee, tunazidi kupoteza muda bado.
Haya, swali yako.
Haya. Nikija nadhania swala ambalo lilikuwa linajadiliwa ni kuwa Biblia ni nani ameandika, ni kitabu cha Mungu. Tungestick kwa hiyo mada na tuendelee nayo, tungeenda mbele instead ya hizi side shows.
Haya, nikurekebishe. Mada sio nani kaandika Biblia. Mada ni je, tafsiri ya Biblia iko salama?
Ikukuwa hivyo. Tunajadili Biblia na Kurani, ni kitabu cha Mungu.
Haya, hiyo ni mada umeleta.
Issue ya ni nani ameandika lazima itajitokeza.
Nisikize Moses, nisikize kidogo.
Hizo ndio issues ambazo zinajitokeza ambazo lazima tu discuss.
Nisikize kidogo. Moses, ni kweli hiyo mada ni nzuri, lakini kwa bahati mbaya siku tatu siku nne kulikuwa na majamaa wanaita Messianic Assembly of Yahweh.
Yeah. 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 Yeah.
Walikuja na argument ya kusema tafsiri ya King James Version imeharibiwa na King James alikuwa ni Illuminati na Bible Society ni Illuminati. Walikuja na hiyo argument na wakasema tafsiri hii ni mbovu. Waislamu, ni kweli ni uongo? Sasa mada ilikuwa je, tafsiri ya Biblia ya King James iko salama?
Yeah.
Ndo swali ilikuwa. Sasa hii yako ya Qur'ani na Biblia hii ulilala nayo jana usiku kaja nayo, hatuna shida nayo.
Basi sikia. Yeah. Aya, sikia.
Rudi kwenye tafsiri ya King James, iko salama?
I'm normally very keen nikija hapa.
Swali yako
Yule ndugu ambaye alianza mada hapa, he made it very clear kuwa tunajadili kuhusu Quran na Biblia.
kwa
Na nilimsikiza, alikuwa mtu wa kwanza kuja hapa, wewe ulikuja baadaye ikiwa introduction ishafanywa.
sasa mimi sikuwa haya, mimi sikuwa haya.
Sasa basi haukujua.
Swali yako
Haya, swali langu ni hili. Ningependa mnisomee kwanza Exodus 24:12.
mpe akusomee.
Ndipo niulize swali.
Exodus. Musa alikuwa ni Mwingereza, he was from England, akapewa kitabu inaitwa The Exodus. Huyo ni Musa. Hey. Na balaa wa Kristo. Musa wa Israeli anapewa kitabu inaitwa Exodus, Genesis, Leviticus, Number.
Tabia yako
Mpe asome.
unasambaratisha mada, wacha tu discuss.
Mpe asome, mpe asome. Anaongea na Waislamu, sio wewe. Tatizo unatusikiliza. Ni Waislamu wanaongea their own business, wewe unasikiliza. So endelee na business yako. Mimi naongea na Waislamu. Hii ni Waislamu, ni Islamic affairs hiyo. Usisikilize jirani ukaanza kuruka na maneno. Soma hiyo, ilikuwa nawaelezea Waislamu kwamba Musa amekuwa mzungu anaitwa Moses. Ako na kitabu inaitwa Exodus. Soma hiyo.
Inasema Bwana akamwambia Musa,
Inasemaje? Bwana akamwambia Musa.
njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoandika ili uwafundishe.
Ehe. Naam. Ehe. Eh. Eh. Eh.
Kuja soma 34:1 Exodus pia.
Hiyo umesoma ni ngapi?
Exodus 24:12.
24:12.
Ya, sasa 34:1.
Haya, soma.
Samahani. 34:1.
Leo kazi iko leo. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
Naam.
Tumeulizwa hapa mara nyingi, ni nani ameandika Biblia? Mwandishi wa kwanza Biblia, Biblia yenyewe imejieleza, ni Mungu mwenyewe.
Swali yako.
Ningependa unionyeshe kwa Kurani mahali popote ambapo Allah alimwambia Muhammad andika hii, ama Allah aliandika.
Haya, subiri basi. Subiri kidogo. Kwanza umesingizia Mungu. Kitu ya kwanza, kuna msemaji anasema akieleza kilichotokea baina ya Mungu na Musa. Sisi tunataka huyu msemaji ni nani? Sio Musa anatuambia wala sio Mungu anasema. Kuna mwandishi anaongea, huyo ambaye ni third party anatuelezea what happened between Musa na Mungu ni nani. Rudia Kutoka 24:12 nimweke sawa. Wewe unafikiri utatoa aya ya Biblia mimi niache? Angalia huyu hapo anaongea anakana kwamba ni Biblia imeandikwa na Mungu. Hapana, usiongeze na mimi siongezi. Tupatie Biblia haki yake. Wacha Biblia ijitetee. Kama ni kujinyonga ijinyonge, kama itajisalimisha ijisalimishe. Sio wewe uvalishe imani Biblia. Wacha Biblia ikutie imani. Ama sio hivyo Waislamu? Soma sasa tusikie kuna Biblia hapo.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa. Kuna mtu anatueleza nini Mungu alimwambia Musa? Unasikiza vizuri eh? Bwana akamwambia Musa, endelea.
njoo huku.
Njoo huku mpe. Huyu mwandishi, nisikize. Huyu mwandishi anatuambia Bwana akamwambia nani?
Ninapeana ili ukinipa iwe umenipa roho.
Ndio nakuhoji kwa aya yako. Musa, usikuwe na uoga, usikuwe na uoga.
Ukinipa unipe roho safi na niongee.
Biblia ni yako. Mimi nakuhoji kwa aya yako. Usitoroke, hautaki usemezwe.
Aendelea.
Kama hutaki usemezwe, kuna another person atauliza. Mimi nasema hivi, nakuhoji kwa aya yako. Mimi nakuhoji kwa aya yako, kama vile mtu akifanya makosa akapatikana nayo, judge anamhoji huyo mtu. Ama sio hivyo? Sasa aya ulitoa wewe, rudia ni muhoji na aya yake.
Nakataa.
Rudia aya.
Ai, leo ni ajabu, amenipa roho safi bana.
Hataki ni muhoji, hataki kuwa questioned. Mimi na kuquestion your own verse. Huyu mwandishi anayeturipotia kuwa Musa na Mungu waliongea kikaandikwa ni nani? Ama sio hivyo?
Ameuliza swali nzuri sana na nataka anisikize.
Nakusikiliza.
Amesema hapa kuwa ni Musa ndiyo aliteremshiwa Taurat. Hiyo ni kulingana sasa na nyinyi imani yenu ya Uislamu. Sisi Wakristo tunajua Taurat ama Torah, jinsi huyu ndugu amesema, maana yake ni sheria. Hivi vitabu no, nipe time, nilikupatia time.
Haujanielewa Moses. Moses hujanielewa.
Hiyo ndio mimi ukataa.
Haujanielewa. Endelea.
Ikiwa ni dakika 3, nipe dakika zangu 3.
Endelea, usilalamike, usiingie, endelea.
Sasa wacha tuone ni kina nani wameandika hii Torah. Kuna Joshua pia. Soma kitabu cha Joshua.
Tafadhali Moses usinipeleke hivyo.
No, tusome kisha tusikie.
Usinipeleke hivyo, usinipeleke hivyo.
Mbona hutaki tusome?
Mpe arudie, usinipeleke hivyo.
Tunataka sikia kuwa ni nani hawa wanaongea.
Atasoma. Mpe arudie, mpe arudie.
Sio Musa tu ndio alipewa Torah, ndiye aliandika.
Mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie. Rudia tena.
Usitupeleke kama gari ya miraa.
Usinipeleke. Mimi naongelea ile aya ulitoa.
Tulia hapo.
Siongelei ile aya ameandika Joshua. Naongelea hii verse. Hii verse ndio wewe ulijenga hoja. Ama Waislamu sio hivyo? So the same verse, na bado sijaenda Kutoka 34, ni second verse ulitoa 34:1. Hiyo 34:1 bado hatujafika. Ile ya kwanza ndo tuko hapo. Soma tena, ndo ulisema ni Musa aliandika. Soma tena.
Inasema
Abu Jahl amekimbia mwenyewe. Utakimbia sana. Soma hiyo.
Bwana akamwambia Musa,
Sasa huyu mwandishi anatuambia Bwana akamwambia Musa,
njoo huku juu kwangu mlimani.
njoo huku juu kwangu. Mpe. Kuna mwandishi anatueleza, nisikize Moses, ndio niweke hoja.
Wakati nakusikiza ongea, kisha mimi pia utanipa muda.
Anasema hivi, tunahojiana. Nasema hivi, tunahojiana, tunahojiana, tuna dialogue, sawa eh?
Aya, endelea. Ya.
Kuna mwandishi anatuambia ile maneno ambayo Mungu na Musa waliongea, sawa?
Ya.
Huyu mwandishi ni nani?
Sasa nijibu.
Kwa hiyo aya.
Nijibu.
Kwa hiyo aya.
Hakuna shida, nijibu. Nanipa dakika ngapi?
Jibu, jibu.
Unanipa dakika ngapi?
Kwani huwezi sema ni fulani?
No, huwezi ukanipa 10 seconds.
Dakika ni ya nini? Si useme tu ni fulani, nasema hivi.
Chukua mic. Ndio nakuuliza muda kwa unyenyekevu, ninakuuliza nichukue dakika ngapi?
Nasema hivi. Moses, hata kama nasema hivi ukweli.
Mi naomba dakika 2.
Haya.
Wewe unataka unipe moja?
Sawa, sawa. Dakika 2.
Ukikataa mbili ni nyingi, unipe moja, unipe moja.
Haya, chukua dakika 2. Haya, chukua dakika 1.
Haya, hii aya inasema Musa anaambiwa. Watu wapo wanataka wajue ni nani huyu anasema Musa.
Huyo.
Musa akaambiwa, ndio wanataka wajue, wamengojea. Ndio sababu namwambia soma kitabu cha Joshua 24:26.
Sawa, somee.
Soma hiyo kwanza.
Ushajua leo sio Musa. Si alikuwa ameanza amesema ni Musa hiyo haya. Saa hii anataka kutoroka aseme ni Joshua. Haya, sema ni Joshua. Na mbona ulitudanganya mwanzo ukasema ni Musa aliandika? Angalia huyu. Haki ya Mungu kwa gali bala. Mtihani sana. Alianza na aya yake. Nisomee Kutoka 24:12. Mwandishi wa kwanza wa kitabu cha Torati ni Musa, ni Mungu. Sasa hii inabadilika. Inabadilika, tunaenda kwa mwingine. Msomee.
Joshua 24:26. Inasema Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Haya.
Joshua akaandika haya kwa Torati ya Mungu. Huyu ndugu alikuambia hapa kuwa Torati maanake ni sheria, na hii sheria, hiki kitabu kikiandikwa kimehadithia mpaka kifo cha Musa.
Haya, nisikize.
Musa angeandika kuhusu kifo chake, meaning that Taurati haikuandikwa na Musa jinsi unadhania.
Haya, nisikize. Haya, nisikize. Haya, nisikize. Nisikize basi.
Kulikuwa na watu wengine pia kama vile Joshua.
Haya, nisikize basi. Haya, nisikize.
Yeah.
Nisikize kidogo, nikuhoji ni hapo. Kumbe haya, nisikize.
Meaning that kwanza nimeprove kuwa mwandishi wa kwanza wa Biblia alikuwa ni Mungu mwenyewe, ameandika na akaambia Musa, ndio hii imeandika hii.
Haya, nisikize basi. Nisikize basi. Nisikize kidogo. Nisikize kidogo, nisikize kidogo, nisikize. Ulitoa Kutoka 24:12, mwenye kuandika hiyo kitabu cha Kutoka umesema ni nani?
Yeah. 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 Walioandika hivi vitabu ni vingi. Joshua ni mmoja wao, si Musa pekee.
Na sitaki probable, sitaki probable.
Yeah.
Nasema hivi kitabu.
Haya ni Joshua,
Kwa hivyo Kutoka imeandikwa na Joshua, sawa? Kutoka imeandikwa na Joshua.
si hata ati Joshua pekee.
Wengi tu, sawa.
Taurati iliandikwa si na Musa pekee.
Na nani mwingine?
Yeah. Kuna Joshua, kuna Musa pia.
Haya, leta andiko Musa aliandika Torati.
Yeah. Sasa kwanza, wacha kukimbia mada, ni nani aliandika Biblia?
Biblia tunayo. Si ulisema wewe.
Si tuko hapo, usiende nini zingine, unaanza kusambaratisha mada.
Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi Joshua.
Niko na maaya hapa ambazo zinafaa zikuonyeshe kuwa ni nani aliandika Biblia, ni watu gani waliandika Biblia.
Musa, Musa, Moses, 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 nisikilize. Haya, nisikilize basi.
Ikiwa hutaki kusikia hiyo, endelea na mada yako.
Haya, nisikilize basi, nisikilize. Chukua maiki na kuhoji tu. Chukua maiki, chukua maiki na kuhoji tu. Usikatae kuhojiwa.
You can't discuss five things at the same time.
Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi.
Who wrote the Bible?
Haya, sawa.
We address that first.
Haya, sawa, sawa, sawa. Who wrote the Bible? Sawa. Nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Yeah.
Nilihoji kuhusu kitabu cha Kutoka ambao ulituambia imeandikwa na Mungu, lakini nilipokuhoji ukasema huyu anayezungumza kutuelezea habari ya Musa na Mungu kilichotokea ni Joshua, sawa?
Yeah.
Sasa mimi nikakuuliza wewe, ulituambia kwanza ukizungumza hukutaja Joshua, ulitaja Musa.
Yeah. Yeah.
Wapi Musa aliandika kitabu?
Ninasema Musa aliambiwa njoo huku juu, kisha kuja na vibao viwili.
Kama sasa wapi? Huyu
Meaning that hiyo ni evidence kuwa mwandishi wa kwanza wa Biblia ilikuwa Mungu.
hiyo sio evidence, hiyo ni nasema hivi, hiyo sio evidence, hiyo ni evidence kuwa mwandishi wa kitabu hicho ndo anaripoti Musa aliandika kitabu fulani.
Yeah. Yeah.
Nisikize vizuri, mwandishi wa kitabu cha Kutoka ambaye ni Joshua ndo anatupa report kwamba Musa aliandika kitabu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Swali, kuna mahali Musa aliandika kitabu kinaitwa Biblia?
Sikiza. Ukitaka tuongee kuhusu Biblia hakuna shida.
Jibu swali. Oh, uko tayari tuongee kuhusu Biblia?
Haya, wacha tukuje Joshua mwenyewe kwenye hii aya nimetoa. Joshua aliambiwa andika haya maneno kwenye kitabu.
Aliandika. Kwa hivyo ni Joshua ameandika.
Si kitabu imetajwa hapa? Ni kitabu gani?
Ni Joshua ameandika. Ni Joshua ameandika.
Ni kitabu gani hiyo?
Ni Joshua ameandika.
Sasa ndio Torah yote.
Haya, mpe tumuulize Joshua.
Yeah.
Mpe tumuulize Joshua kama aliandika. Joshua 24:29 soma.
Amesoma 26, tunaenda 29.
Enda 29 sasa, sikiliza.
Ikawa baada ya hayo
Ikawa baada ya hayo Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana.
Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa.
Unaona sasa? Sasa Joshua pia anaandika kifo yake. Subiri kidogo, subiri. Joshua anaandika kifo yake. Yaani kabla akufa ameeleza anakufa. Inawezekana hiyo? Haya, soma maelezo sasa. Hiyo kitabu Joshua alitoa, hata sio Joshua ameandika. Hata hiyo Joshua unakuwa unajitetea nayo. Hata hiyo Joshua sio Joshua ameandika, ni uongo. Soma hiyo.
Wacha fungue hapo.
Hiyo African Bible.
Na ninio.
Maelezo iko hapo. Soma hapo. Haki ya Mungu kuwa Mkristo ni balaa. Gaalnimo waa dhib socoto. Waa kan ninkii buuggiisa lagu haysta uuna ka fakar laayahay. Haki ya Mungu shida. Hadda wuxuu ku hayay buuggii hore, wuxuu dhahay Ilaah baa qoray, Nabi Muuse qoray. Waxaan ogaanay inuu qoraaga yahay ku kale oo ka warramaya waxa dhacay Nabi Muuse iyo Ilaah hadalkooda ayuu qorayay. Qofkan qoraya yaa waaye? Markaas wuxuu dhahay waa Joshua. Joshua markaan u imaanay asaga wuxuu qoraya dhimashadiisu qoraya. Waxaasoo dhan wax la iska soo hagaajisa, la soo malmaleegay weeyaan. Soo maayo?
Yoshua alikufa kama vile kitabu kilivyoanza na kifo cha Musa.
Yoshua alikufa kama vile kitabu kilivyoanza Ehe, hivyo sasa kinafungwa
Hivyo sasa kinafungwa kwa kifo cha Yoshua.
Endelea, maliza
Hiyo imeishi hapo.
kitabu cha Joshua. Sasa mimi tunashangaa huyu anayeandika kifo cha Joshua ni nani? Ama kuna Joshua part 2?
Aya. Kwanza, mbona nilitoa ile aya kuhusu Joshua aliambiwa andika kwenye kitabu cha sheria? Nilikuwa nataka kuprove kuwa contrary to vile wewe unasema kuwa Torah aliteremshiwa Musa.
Haya, mimi na swali moja. Mimi na swali moja.
Ni kama hiyo Torah.
Haya, mimi na swali moja.
No, mbona usinipe muda?
Nakupa ndo ujibu uende dakika 5. Chukua 5 minutes, jibu swali yangu.
Yeah.
Sisi we don't have any problem with the Torah. We don't have any problem with Zabur. We don't have any kind of problem with Injil. We have specifically a very big problem with a book by the title Bible. Hiyo ndo shida yetu. Sio Taurati, sio Zaburi, sio Injili. Sisi tunaamini Taurati imetoka kwa Mungu, Zaburi imetoka kwa Mungu, Injili imetoka kwa Mungu na Qur'ani imetoka kwa Mungu. Allah anasema bal huwa Qur'anul Majid fi lawhin mahfudh. Qur'ani imetaja neno Qur'an. Swali yangu, hiyo kitabu kinachoitwa Biblia, wapi imetaja ndani ya aya neno Biblia? Bal huwa Bible, wapi nasema hivyo?
Aya,
Leta hiyo aya.
umejichanganya we mwenyewe.
Umesikiza swali yangu?
Kwanza kabisa unarukaruka maswali.
Umesikiza? Umesikiza swali yangu?
Hatujamaliza ile mada ya Taurati, tumeruka sasa kwa words Bible.
Moses, Moses, Moses. Kidogo, kidogo, kidogo Moses, kidogo. Kidogo, dakika moja. 1 minute, 1 minute kidogo.
Mbona unarukaruka? Hiyo ndio nilikuwa nakukataza hapa.
1 minute.
Jadili mada moja tumalize.
Moses, Moses. Chukua mic msomaji kidogo. Chukua kidogo, kidogo. Ngoja kidogo Moses, subiri.
Ulisema utanipa 5 minutes.
Usinifundishe namna ya kuuliza swali yangu. Yaani unataka niulize vile unataka. Nisikize kidogo, nasema hivi. Mimi nilikwambia niko na swali yangu. Hata nina uwezo wa kuuliza wapi Yesu ni Mungu. Ama sio hivyo? Nina uwezo wa kuuliza wapi Yesu alizaliwa na Mariamu. That's my choice, my question. Mimi swali yangu usidefame, usiharibu, ukaifanya as if sio question. It's a very big question. Mfano, Allah anataja neno Qur'ani ndani ya kitabu gani? Qur'an, akasema bal huwa Qur'anul Majid. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ametaja neno Qur'ani ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba kitabu hicho kinaitwa Qur'ani. Sikiliza swali yangu, nakupa 5 minutes. Sikiliza swali yangu. Kwenye hiyo kitabu ya Biblia, ukitoa, ukiangalia cover ya nje imeandikwa Biblia. Msomaji, soma hapo cover imeandikwa nini?
Cover.
Chukua hii black kubwa.
Hii
Soma hapo kwa cover.
Biblia.
Biblia. Tukitoa hiyo cover tunabaki na kitabu. Tukidhania inaitwa Biblia, vitabu inaitwa Biblia. Sawa eh? Wapi ndani ya hizo vitabu imetajwa neno Biblia hata kwa bahati mbaya? Hata kwa bahati.
Good, umeuliza swali nzuri. Bible manake ni vitabu.
Sijauliza maana.
No, definitely. Ni kama kuniambia nionyeshe gari iko wapi na ningekwambia Hizi za kaa unasema sijauliza kaa, nimeuliza gani?
Sijauliza maana. Nasema hivi. Mpe huyo. Mpe huyo kidogo, mpe.
Nipe time nijibu dakika 2.
Mpe. Utajibu, nakupa dakika 2.
Si umeniuliza swali, mbona hutaki nijibu?
Mpe kidogo, mpe. Mpe, utajibu, utajibu.
Mbona wewe utuita hapa?
Mpe, mpe, utajibu. Utajibu, nisikilize.
Ita Waislamu wenzako hapa then
Haya. Subiri. Neno Qur'ani inatokana na neno qaraa, recitation. Nikikuuliza wapi neno Qur'ani ndani ya Qur'ani, uanze kuniambia oh, Qur'ani maana yake inatokana na qaraa, qaraa maana yake ni soma, soma maana yake kwa kizungu recitation, uanze kubeat around the bush. It makes sense. Mimi najua Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, na hakuna mahali ndani ya Bible inasema Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Hii ni general view ya wanadamu. Wanadamu ndo wanaelewa hivyo, kwa sababu neno Biblia inatokana na neno la Greek biblos, maana yake collection of books. Sina shida na hiyo, niko na shida na the term itself. Neno Biblia kwenye hiyo kitabu yenu, kuna mahali aya yoyote, nabii yoyote, mtume yoyote ametaja neno Biblia? Mpe jibu, chukua dakika 2
soma Revelation 20:12. Soma tu hiyo aya moja tu then unipe, usicomment.
basi, mpe. Haya, mpe, iseme tu Biblia basi, Biblia ishe story ama iseme kitajwid Biblia basi, story ishe. Soma hiyo.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Vitabu. Vitabu manake nini? Books. Ulitaka books. Si ndio hiyo books? Ameniuliza nini? Bible manake ni books. Anataka books. Books ndio hiyo. Nimejibu swali lako vile umeuliza. Yeah.
Waislam takbir!
Hata ya Greek ndio hii hapa.
Takbir!
Ulitaka books, ulitaka collection of books.
Subiri. Subiri, subiri.
Na nimekuonyesha ndio hiyo books.
Subiri. Moses, Moses.
Then unataka nini tena?
Moses, Moses. Nisikize Moses.
Umetoroka ile mada ya Torah, umerudi ingine tena.
Nisikize Moses. Moses, subiri. Watu wametusikiza. Waislamu amejibu swali yangu.
Yeah.
Amejibu swali yangu. Narudia, nisikize, nisikize.
Ulitaka books, si nimekupa books.
Nisikize. Moses, Moses. Chukua mic. Sijauliza neno books. Nimeuliza neno gani? Msomaji, chukua hiyo kitabu inaitwaje? Chukua hiyo kitabu hapo juu inaitwaje?
We, tulia, tulia, tulia.
Tulieni. Hapo juu inaitwaje?
Hapa inaitwa books ama Biblia mzee? Hii inaitwaje? Nika eneo.
Hapo imesema nini?
Hapa ni books ama Biblia mzee?
Haya, mimi sijauliza. Mimi sijauliza maana, nimeuliza neno inaitwa Biblia. Nakutajia kitajwid. Wapi imeandikwa Biblia? Wapi? Hapo wapi? Wapi imeandikwa Biblia? Kwa Kiswahili, bibi endelea kulia. Wapi imeandikwa? Wapi Biblia imeandikwa wapi? Waislamu takbir! Takbir! Oh, pressure imeisha. Anajua hajajibu. Hata mtu kama ni muongo anajua amedanganya. Waislamu takbir! Nini aina?
Nzuri sana.
Unataka kuwa Muislamu?
Kabisa.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hakuna.
Umeamua mwenyewe na roho yako.
Mimi mwenyewe na roho yangu.
Haya, onyesha moja kwa mkono wa kulia. Kofia weka tu chini, haina shida. Onyesha moja. Hii mkono ya kulia. Sisi ni watu wa kulia. Duisa inshallah. Ilahi wax ka barya raxmadiisa. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni very simple. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha
an la ilaha illa Allah
illa illa lahu
illa lahu wa ashhadu wa sema wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa Ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu,
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nashuhudia ya kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir! Tayari ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Sasa unaitwa nani?
Benson.
Ongea kwa mimi.
Benson.
Benson. Benson. Hiyo Benson tunaweka kando. Unachukua jina ya Kiislamu ambayo uitwe very simple. Majina yako mengi. Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Musa, kuna Daud, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Hassan, kuna Hussein, yako mengi. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Ismail.
Ismail. Takbir! Utakuwa unaitwa Ismail. Waambie Wakristo bye bye. Wale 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 wale, waambie bye bye.
Bye bye Wakristo.
Waambie bye bye.
Bye bye.
Joseph bye bye.
Joseph bye bye.
Moses bye bye.
Moses bye bye.
Mimi ni Muislamu.
Ili Muislamu.
Takbir! Kuja upande huu, chukua kiti yako, mpe dada yetu asilimu. Mpe dada asilimu. Ayaga xagga is haystaan miya? Ayaga isku mashquulsan. Bible-ka isku dagaalayaan. War waxa wax kama jiro. Iyo kan kale wuxuu leeyahay wax baa ka jira. War waxa wax kama jiro. Kan kale wuxuu leeyahay wax baa ka jira. Bar hayo wax ka jirin, laakiin wax yaroo fiican ku jiraan see yeelnaa waay. Gaalada sidaas waay. Way ogyihiin meelo qaarkood inay qalad tahay. Laakiin wuxuu dhahayaa war meeluhu ka saxsan yahay meelahaas maan u dayno. Kan kale wuxuu leeyahay war kulligiis oo dhan hadduu mar hallaabo wuu wada hallaabay waay. Maasha Allah, takbir. Ah, dada yangu, unataka kuwa Muislamu? Unataka kuwa Muislamu? Ungependa kuwa Muislamu? Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Umeamua mwenyewe? Unaishi wapi?
Nilikuwa nakaa Githurai, kaletwa na mama mwingine huku Friday.
Ehe. Ehe. Friday. Okay. Haya, kuwa Muislamu ni very simple. Onyesha moja, sawa? Sema ashhadu. Ongea kwa microphone. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Asahad an la ilaha illa lahu wa ashhad anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu, Allah.
na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah. Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu, takbir! Mashallah, dada yangu, sasa wewe ni Muislamu. Ungependa jina gani? Jina ya Kiislamu. Aisha, angalia majina. Unaitwa nani wewe?
Mary Nyambura.
Mary Nyambura. Hii Mary inaondoka, inawekwa ile original Mariamu. Unaitwa Mariam. Mariam, sawa eh? Hawa watoto wanaitwa nani?
Anaitwa Rena Zawadi.
Eh? Zena Zawadi. Zena iko sawa.
Rena.
Eh? Rena anaitwa Zainab.
Rena. Zainab.
Eh, na huyu mwingine? Eh?
Grace Wanjiku.
Grace anaitwa Grace, atapewa jina gani? Naima. Ataitwa Naima, huyu anaitwa Zainab. Sawa eh? Eh, Zainab. Na huyu anaitwa Naima Marehema, yote ni majina mazuri. Mashallah. Kwanza hawa ni Waislamu, wamezaliwa katika fitra, lakini Mwenyezi Mungu akajalia wewe ulikuwa unawapeleka pabaya, ungebaki huko, hao wangebaki huko, lakini Mwenyezi Mungu akakuongoza wewe kwa nusuru wao, ili nyote mkuwe Waislamu. Takbir! Mashallah. Waambie Wakristo bye bye. Bye bye. Takbir!
Bye bye.
Mashallah. Mashallah. Chukua microphone sasa. Chukua microphone Muhammad. Waislamu takbir.
Nzuri sana.
Unataka kuwa Muislamu?
Kabisa.
Kuna mtu amekulazimisha?
Kuna mimi mwenyewe na roho yangu.
Umeamua mwenyewe na roho yako. Haya, onyesha moja kwa mkono wa kulia. Kofia weka tu chini, haina shida. Onyesha moja. Hii mkono ya kulia. Sisi ni watu wa kulia. Duisa inshallah. Ilahi wax ka barya raxmadiisa. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni very simple. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha
an la ilaha illa Allah
illa illa lahu
illa lahu wa ashhadu wa sema wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu,
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nashuhudia ya kuwa Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir! Tayari ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Sasa unaitwa nani?
Benson.
Ongea kwa mimi.
Benson.
Benson. Benson. Hiyo Benson tunaweka kando. Unachukua jina ya Kiislamu ambayo uitwe very simple. Majina yako mengi. Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Musa, kuna Daud, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Hassan, kuna Hussein, yako mengi. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Ismail.
Ismail. Takbir. Utakuwa unaitwa Ismail. Waambie Wakristo bye bye. Wale wale.
Bye bye Wakristo.
Wale wale waambie bye bye. Waambie bye bye.
Bye bye.
Joseph bye bye.
Joseph bye bye.
Moses bye bye.
Moses bye bye.
Mimi ni Muislamu.
Ili Muislamu.
Takbir. Kuja upande huu, chukua kiti yako, mpe dada yetu asilimu. Mpe dada asilimu. Ayaga xagga is haystaan miya? Ayaga isku mashquulsan. Bible-ka isku dagaalayaan. War waxa wax kama jiro. Iyo kan kale wuxuu leeyahay wax baa ka jira. War waxa wax kama jiro. Kan kale wuxuu leeyahay wax baa ka jira. Bar hayo wax ka jirin, laakiin wax yaroo fiican ku jiraan see yeelnaa waay. Gaalada sidaas waay. Way ogyihiin meelo qaarkood inay qalad tahay. Laakiin wuxuu dhahayaa war meeluhu ka saxsan yahay meelahaas maan u dayno. Kan kale wuxuu leeyahay war kulligiis oo dhan hadduu mar hallaabo wuu wada hallaabay waay. Maasha Allah, takbiir. Dada yangu, unataka kuwa Muislamu? Unataka kuwa Muislamu? Ungependa kuwa Muislamu? Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana,
Umeamua mwenyewe? Unaishi wapi?
nilikuwa nakaa Githurai, kaletwa na mama mwingine huku Friday.
Ehe. Ehe. Friday. Okay. Haya, kuwa Muislamu ni very simple. Onyesha moja, sawa? Sema ashhadu. Ongea kwa microphone. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Asahad an la ilaha illa lahu wa ashhad anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu, Allah.
na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah. Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu, takbir! Mashallah, dada yangu, sasa wewe ni Muislamu, ungependa jina gani? Jina ya Kiislamu. Aisha, angalia majina. Unaitwa nani wewe?
Mary Nyambura.
Mary Nyambura. Hii Mary inaondoka, inawekwa ile original Mariamu. Unaitwa Mariam. Mariam, sawa eh? Hao watoto wanaitwa nani?
Anaitwa Rena Zawadi.
Zena Zawadi. Zena iko sawa.
Rena.
Eh? Rena.
Rena, eh.
Anaitwa Zainab.
Zainab.
Na huyu mwingine?
Grace.
Eh?
Grace Wanjiku.
Grace. Grace anaitwa Grace, atapewa jina gani? Naima. Ataitwa Naima. Huyu anaitwa Zainab. Sawa eh? Zainab. Na huyu anaitwa Naima Marehema, yote ni majina mazuri. Mashallah. Kwanza hawa ni Waislamu, wamezaliwa katika fitra, lakini Mwenyezi Mungu akajalia, wewe ulikuwa unawapeleka pabaya, ungebaki huko, hao wangebaki huko, lakini Mwenyezi Mungu akakuongoza wewe kwa nusuru wao, ili nyote mkuwe Waislamu. Takbir! Mashallah. Waambie Wakristo bye bye. Bye bye. Takbir!
Bye bye.
Mashallah. Mashallah. Chukua microphone sasa. Chukua microphone Muhammad. Waislamu takbir.
إلى جنة